Yesu asifiwe na kusalimu katika jina la Yesu. Let's tune in. Tunajifunza love over fear, upendo unaozidi hofu na wasiwasi. Last session tuliona kwamba Mungu alitupenda sisi tukiwa katika hali ya dhambi, na kutokea kwenye kutupenda akaanza mpango mkakati wa kutuondoa sisi kwenye ile dhambi ambayo ilitutenga na ule upendo wake wa kwanza. Kitabu cha Warumi sura ya 5 mstari wa 8, Biblia inasema bali Mungu aonyesha pendo lake kwetu sisi, maana Kristo alikufa kwa ajili yetu tulipokuwa tungali wenye dhambi. So this is the how he was able to show his love for us. Kama Mungu aliweza kutuonyesha upendo kwa namna hiyo, kuna namna ambayo na sisi tunaweza tukaonyesha upendo wetu kwake. Ndio maana tunatakiwa sana tuzijue njia zake. Kwenye kitabu cha Yohana wa kwanza sura ya 5 mstari wa 3 anasema kwa kuwa huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba mzishike amri zake, wala amri zake si nzito. Kwa hiyo Mungu kwenye Warumi anatuonyesha kwamba alitupenda kwa kufanya hivi, tulipokuwa tungali wenye dhambi, yeye alitupenda. Lakini sisi kwenye kitu ambacho tunaweza tukafanya ni kuzishika amri zake, wala amri zake si nzito. Kwa kuzishika amri zake tunatafsiriwa kama watu ambao wanampenda Mungu. Kwa Kristo kufa kwa ajili yetu wakati sisi tulikuwa tuna dhambi wakati huo, Mungu anatafsiriwa ameonyesha upendo wake kwetu. So kuna neno la msingi sasa nime note hapa kwamba hakuna mtu anayeweza kushika amri za Mungu nje ya upendo. It is love. Ni mtu amesukumwa kwamba kumpenda Mungu ni kushika. Kama haushiki haumpendi, au kama unataka kumpenda lazima uwe unashika amri zake. So kama mtu hajasukumwa na upendo, huyo mtu anafanya as if it is a law, anafanya kama vile ni sheria, na akifanya kama ni sheria hawezi akampendeza Mungu. Well, upendo hata kwa hali ya kawaida huwa unamvuta mtu au unamsukuma mtu na kumweka mahali ambapo hatataka kumkosea yule ambaye anampenda. Ndio maana kama sisi tutakuwa tumevutwa na upendo wa Mungu, tutawekwa kwenye sehemu ambayo hatutataka kumkosea Mungu ambaye tunampenda. Sio kwa sababu kuna adhabu, sio kwa sababu kuna moto wa milele, ni kwa sababu tumempenda. We are afraid of the hellfire. No, it is because of love. The love that is beyond fear. Tukisukumwa na hofu, tutashika amri kwa sababu kuna moto. Tukisukumwa na upendo, tutashika amri kwa sababu Mungu alitupenda kwanza, na sisi tunampenda kiasi cha kutotaka kukosea. Watu wengi ambao wana wapenzi wanajua, au ambao wameshafikia kwenye agano la ndoa wanajua. Wakati mwingine hafanyi kitu sio tu kwa sababu hapendi au kwa sababu anapenda, ila kwa sababu anampenda yule mwenza wake, kwa sababu anampenda sana yule mke wake, kwa sababu anampenda sana yule mchumba wake. Hawezi kufanya hivyo. Sio anafanya kwa sababu kuna hofu nitaachwa. Ukifanya kwa sababu ya hofu unafanya chini ya kiwango, na Mungu hataki tufanye chini ya kiwango. Ndio maana anasema katika hili pendo limekamilishwa kwetu, ili tuwe na ujasiri, to have that boldness in everything until the day of judgment. Kuwa na ujasiri mpaka siku ya mwisho kwamba I do this because I love God. And to have such boldness, kuwa na ule ujasiri katika kumpenda Mungu kwamba whatever I do, I do because there is a love, there is a force of love ambayo inanisukuma, sio force nyingine yoyote. Ni lazima tujue njia za Mungu. I'm going to show you vizuri kwamba Mungu anataka tumjue. It is very hard and it is very awkward that people wanakuja into love au wanakuja wanapendana without knowing each other. Mungu anayetuonyesha mfano anataka tumjue na tujue njia zake so that we may love him. Tufanye kwa ubora, lazima tumjue. Maombi ya Paulo alikuwa anaombea kanisa la Efeso. Kitabu cha Efeso sura ya kwanza, naomba nikisome. Kitabu cha Efeso sura ya kwanza kwenye mstari wa 17 analitumia maombi, anasema Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Kwa hiyo Mungu anaweza kujifunua hata kwa prayers, kwamba Mungu jifunue kwangu, like I want to know you better, I want to know you more. Ninataka nikujue zaidi. Nisipokujua nitakupenda kwa hofu. Nitakuwa nafanya vitu kwa hofu. Imefikia sehemu hata watu wanafanya mambo ya kiroho kwa hofu. Ngoja nitoe maana nisipotoa nitalaaniwa. Ngoja niende kanisani maana nisipoenda ni amri ya Mungu nimevunja, nitaenda motoni. Ngoja out of fear nothing come productive. Out of love everything come as a productive thing. So Mungu anapotaka kumjua kuna tofauti kubwa. There is a, ambayo nitaongelea, okay? Watu wengi wanafall kwenye either category ya kumjua Mungu au ya kujua kuhusu Mungu. It is easy kujua kuhusu kuliko kujua. Ukijua kuhusu unaweza ukawa na chanzo chochote cha taarifa ambayo inakuwa ni second hand information. Nikisema second hand ni nje na kile chanzo mama, nje na kile chanzo cha kwanza. Kwa mfano, unataka labda kujua kuhusu Furahayao. Alafu mtu akwambia, okay, ninamjua yule dada au ninajua yule mtumishi wa Mungu, yuko 1 2 3. Alafu atakapokueleza ile ni second hand information. Lakini ukija kwangu na ukakaa na mimi au ukaniuliza mimi maswali, labda ukafanya like a very short or long interview, utajua okay, sasa utasema sasa ninamjua Furaha na sio ninajua kuhusu Furaha. The same applies to God. Mungu hataki tujue tu kumhusu. Mungu anataka pia tumjue yeye kama yeye. Kama tukijua kumhusu, hiyo itupeleke kutafuta zaidi kujua kuhusu yeye. I mean kumjua yeye. Tutoke kwenye kujua kumhusu. Of course, when we read the work and how he moved in the past days, alivyokuwa tukisoma mtembeo wake, hiyo itupe shauku ya ndani, iamshe kiu ndani yetu, like kama Mungu alitembea kwa dimensions hizi, kama Mungu alitembea kwa viwango hivi, I want to know that God. Biblia kwenye ile Daniel sura ya 11 mstari wa 32 pati ya pili anasema, bali watu wamjuao Mungu wao watatenda mambo makuu. It is until you have known him. Kama hujamjua hauwezi ukatenda makuu, kwa sababu he is the source of those great things ambazo mtu anapaswa kufanya. So tunatoka kwenye kujua kumhusu Mungu kwa kuondokana na zile second hand information na tunarudi kwenye chanzo. Biblia ni chanzo cha Mungu ni nani au ni nini. Tusome neno lake na tujue yeye ni nani. Tusiposoma na kujua, tutabaki na zile second hand information. Like mimi Mungu kwangu ni mtu ambaye ananifanikisha kiuchumi. As much as I came to know him, I got financial prosperity. I got this one breakthrough. Hizo ni second hand information. Though zinatakiwa zitumove kwamba kama Mungu anaweza akatoa financial breakthrough kwa huyu mtu, kama mtu anaweza akatoa educational breakthrough kwa huyu mtu, alianzia diploma sasa hivi ni PhD holder, alianzia hapa sasa hivi ni mtu wa namna hii. Hiyo inatupa msukumo, search more about this person, search more about this God, search more about this personality. Amen. So nimeonyesha mfano wa mtu ambaye alijua kumhusu mtu. Kuna huyu Queen of Belshazzar, King Belshazzar, malkia wa mfalme Belshazzar, alijua kumhusu Daniel. Kwenye Danieli sura ya 5 mstari wa 11, yeye malkia ndo anamwambia kuna mtu ambaye roho ya miungu mitakatifu inakaa ndani yake. Anamwongelea Daniel ambaye huyo mtu alikuwepo hata kuanzia enzi za baba yako Nebukadnezar. So huyu mtu mtafute, anaweza akaja akakueleza kwa habari ya haya yanayoendelea kwenye ufalme. So King Belshazzar anapokuja kwa Daniel, anapomwita Daniel kwenye hii Daniel sura ya 5, anamwambia nimesikia habari zako ya kwamba miungu mitakatifu inakaa ndani yako, unifunulie hii ndoto inamaanisha nini? Kwa maana hiyo miungu mitakatifu inayokaa ndani yako haina historia ya kushindwa. And so Daniel baada ya na anamwahidi ahadi nyingi, of course, anamwambia nitakufanya hivi, nitakufanya hivi, lakini Daniel tunaona moyo wake hauvutwi na vitu, unavutwa na kile ambacho kiko ndani yake, kwamba Mungu aliweka ndani yangu uwezo wa kutafsiri ndoto na ni Mungu anayefunua ndoto. Akamwambia zawadi zako baki nazo, ayo uliosikia baki nayo. Sasa ngoja mimi nifanye kile ambacho ninaweza kufanya kwa uwezo wa Mungu. And so anavyo interpret ile ndoto, King Belshazzar anakuja kumjua Daniel, sio tena kujua kumhusu.
Amemjua kwa sababu amepata ufunuo kwa kuona kile ambacho kimeweza kufanyika. So nasema kwamba ili mtu amjue Mungu ni lazima aende after his footprints. Yani you go after God's footprints. Na kusema you go after footprints ni kama mtu anayefuatia au mtoto anayemfuatia mtu mzima. Ukinyanyua, ukitoa mguu anaweka wa kwake, ukitoa mguu anaweka wa kwake. That's the way you can come to know the God's ways. Kwenye Biblia kitabu cha Waibrania sura ya 3 nafikiri kwa mstari wa 10 anasema wale wana wa Israel walitembea naye miaka 40 without knowing his ways. And hicho kikamshangaza Mungu, like kwa nini hiki kizazi kimekaa na mimi miaka 40 na hakijajua kabisa njia zangu? While mapenzi yangu au upendo wangu kwao unapaswa kuwasukuma wao kutafuta kuzijua njia zangu. That's why akasema katika neno lake, nanyi mtanitafuta na kuniona. Like you will come to search me, you will come to search my ways, you will come to search to know who am I, what God am I. Mtakuja kunitafuta na kuniona. When you seek me or when you search with all your heart, kwa moyo wenu wote, mtakaponitafuta kwa moyo wenu wote. Well, I'll come to wind up kwenye Isaiah sura ya 58, and for this I'll read for you. Isaiah 58 mstari wa 2, tunaona watu wanaomtafuta Mungu. Biblia inasema walakin, Isaya 58 mstari wa 2 anasema walakini wanitafuta kila siku, hupenda kujua njia zangu, kama vile taifa waliotenda haki, wasioacha sheria ya Mungu wao. Hutaka kwangu amri za haki, hufurahi kumkaribia Mungu. It's okay. Mungu akiangalia hiyo motive, nimeandika tafsiri ya Amplified Classic Edition, I mean translation, anasema yet they seek, inquire for and require me daily and delight. In bracket anasema it is externally. Yet watu wengi tunafollow hapa kwamba tunamtafuta Mungu kwenye mazingira ya nje. Ni wapi penye shuhuda? Ni wapi ambapo nitasikia Mungu ametenda? Hapo nitaenda. We are too busy searching to know God outside from external environment. Yet God anataka kujireveal from internal, from inside of us. Okay, lakini pia anasema they and delight externally to know my ways, as in bracket if they were in reality. That inatupa tena a very, ina to click in our mind like hawa watu wanaonekana wanamtafuta Mungu, lakini Mungu anapoangalia kwa ndani, they are just doing it externally, like masikio yako attentive, Mungu amefanya wapi? I'll go to that. Ni madhabahu ipi Mungu amefanya, nitaenda hapo. Ni njia ipi Mungu amefanya, nitaenda hapo. So they are consciously kutafuta nje instead of ndani. Alafu anaposema wanatafuta kujua njia zake kama vile ni kweli, as if is the reality. And come tunaona madai ya hawa watu. Hawa watu wana madai. Ukiangalia mstari wa hapa, mtu wa Mungu anasema, husema mbona tumefunga lakini huoni? Mbona tumejitaabisha nafsi zetu lakini huangalii? Haya ni madai ya watu ambao wamefanya kweli. Wangekuwa hawajafunga wasingesema kwamba tumefunga. Wangekuwa hawajajitaabisha nafsi zao wangesema hatujajitaabisha, kwa sababu wamejua kwamba upendo wa Mungu unavunwa kwa kufanya vitu fulani. It is like how much vijana wa sasa hivi anajua kwamba ili kumpata binti fulani, ngoja nifanye kitu fulani, nimvune. Yani hata anakuwa anafanya kama ile token economy kwamba mtu anafanya vizuri unampa coin. Kwa hiyo anasema ili kuwavuna mabinti basi tuwape hela. Sio mabinti wote mtawavuna kwa kuwapa hela. Unasema ili tumpate kijana fulani tumpe hiki. So wamehamisha hiyo aina ya mtazamo hasi au huo mtazamo mbaya hadi kwa Mungu, like mimi nafunga so that God you may appear. Lakini sio nikujue tu, sio my very first motive, sio ili nikujue. And that's where God ana question. Mmenitafuta externally, mmenitafuta ili kujua njia zangu as if you are in reality. Yani hamna uhalisia wowote, hamna ukweli wowote ndani yenu kwamba ni kweli mnanitafuta ili mnijue. Mnanitafuta kwa mapenzi. Ndio maana swali mnalokuja nalo before me ni kuniuliza kwamba kwa nini tumefunga afu hujaangalia. So were you fasting so that I may see? Au you were fasting to seek To search me, ili mnione, mnijue mimi ni Mungu wa namna gani. Ansi, Mungu anawaambia kwamba fahamuni siku ya kufunga kwenu mnatafuta anasa zenu wenyewe na kuwalemea wote watendao kazi kwenu. Na huku chini anawaambia tazama ninyi mwafunga mpate kushindana kufanyaje kufanyaje, of which ndo ambapo wengi tumekwama. Bwana Yesu atusaidie sana. Wengi tumekwama hapo. We do spiritual things, many of them. Lakini what is the motive? Are we really after his love? Tumjue yeye. Mungu ajifunue kwake kama maombi ya Paulo. Mungu ajifunue katika hekima na ufunuo, tumjue yeye. Kama that is not the motive, Mungu anasema ni kwa ajili ya kupata vitu vyetu. Ndio maana it is very rare, sijajua kwa watu wengine, lakini it is very rare kwa mtu ambaye hajapata ufahamu wa kujua upendo wa Mungu ni nini, kufunga kwa ajili tu ya kumwambia Mungu, I want just to experience you. Nataka tu nikufahamu, nataka tu kuenjoy uwepo wako, nikujue wewe. Wengi once tumepresent our tumepanga kwamba wiki mpya inaanza, nitafunga Jumatatu, Jumatano na Ijumaa. Kabla hujafunga umesha place demand like Mungu, ninataka nikifunga nipate hela, ninataka nikifunga nipate hiki. No, that is the wrong motive. Tusisukumwe na hofu kwamba nisipofunga sitapata hela. Kuna watu hawafungi na hela wanazo. Nisipofunga sitafaulu mtihani. Kuna watu hawafungi na wanafaulu mtihani huo huo, wanafaulu tena, wengine wanakuwa di Tanzania once. God. Lakini sasa kama tukisukumwa na upendo like Mungu, sio tu ninafunga ni faulu, lakini nikujue wewe ni nani and what you can do in my examinations. Tutamwona Mungu kwa namna ya ajabu. Mungu, sio tu nafunga ili kwa sababu nina uhitaji wa hela, lakini ninataka nikujue wewe ni nani, hata unasemea nini kwa habari ya uchumi wangu. We shall see God that much. Mungu, ninafunga sio tu nikuone kwenye familia yangu ukiwa unatembea na kugusa watoto wangu na mume wangu na mke wangu na nani na nani. Nataka pia nikujue wewe ni nani and what you can do in a family. Yani unaingia into presence of God like you know nothing about God. Tukifanya hivyo, we shall come to know the love of God, and that's when we come love over fear. It is the love of God always above our fear. Upendo unaozidi hofu ni upendo unaozidi wasiwasi. Naitwa mwanafunzi na mwalimu Furahayao. Shalom in Christ.